Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Esma Platnumz. Juma Lokole bwana, kwa mara nyingine tena ameweza kuguswa na hili penzi la Esma Platnumz. Tunafahamu Esma ni dada, rafiki, mshikaji wa karibu kabisa wa Juma Lokole. Ni watu ambao wanapendana sana, wanasapotiana sana. Esma tunafahamu kwenye shughuli yoyote ile alipokuwa single, nadhani sasa hivi sasa ameshapata mwenza wake, watakuwa wanaambatana wote na mwenza wake, lakini kipindi Esma yuko single alikuwa anaambatana na Juma Lokole kwenye kila sehemu ambayo anakuwa anaenda. Kwenye kila sehemu ambayo anakuwa anaenda anakuwa na Juma Lokole. Anakuwa kama ndo mtu wake wa pembeni. Kama mume wake, rafiki yake na vitu kama hivyo. So sasa hivi Esma kapata mwanaume na Juma Lokole, manake inabidi sasa akae mbali kidogo kwa sababu tayari Esma ana mtu wake. Unaona bwana, kipindi kile ambapo Esma alikuwaga single mpaka akaja akapata Msizwa na nini. Msizwa pia anasema kwamba alipitia mpaka kwa Juma Lokole ili kumpata Esma. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Juma Lokole alivyoona ukaribu na Esma mpaka wanaume wa Esma wanakuwa wanapitia kwa Juma Lokole ili kumpata Esma. Inawezekana pia hata huyu ambaye yuko naye kwa sasa hivi naye pia kapitia kwa Juma Lokole ili kumpata Esma. Inawezekana kwa sababu Juma Lokole ni rafiki sana wa karibu wa Esma Platnumz. So baada ya kuona kwamba kuna video hii ambayo nimetoka kuletea ya Esma Platnumz pamoja na huyu mume wake wakiwa wanacheza kwenye mvua, wakiwa wanapita kwenye mvua huku wakiwa wanaimba nachi, penzi limenoga, penzi limetaradadi, penzi liko safi safi. Juma Lokole bwana akuona haya kuja kuliposti na kuwasifia, kuandika maneno hapa naona ya kuwasifia kweli kweli, ambako Juma Lokole kaposti hiyo video
Tunaingia kwenye mvua, tunaimba Kuch Kuch Hota Hai, tumpatia yo mushkula kuch kuch hota hai. Tunaingia kwenye mvua, tunaimba Kuch Kuch Hota Hai, tumpatia yo mushkula kuch kuch hota hai.
Alafu nakuja na kusema kwamba wana sifa hawa jamani, wana sifa sana hawa jamani, washanitamanisha na mimi nikachezee mvua. Anasema kwamba kivuruge wangu upo wapi jamani? Juma Lokole anauliza mpenzi wake yuko wapi? Maana hawa jamaa wamemtamanisha sana Juma Lokole. Kwa sababu kwamba mwanetu kaamua kununua kiwanja ambacho hakina mgogoro, ngoja tuone kama atajenga. Da, huyu hapa jamaa bana ananichekesha sana komenti zake. Eti mwanetu kaamua kununua kiwanja ambacho hakina mgogoro, so wacha tuone kama kweli atajenga. Huyu akaja akasema kwamba ila Coxi anasema kwamba mpaka kwenye peji za Algeria watakaoipiga Yanga leo upo kule. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, Insta imekuwa busy, yani kila mtu huba lake. Anasema kwamba ni heka heka tu mitandaoni. Kwa sababu kwamba kusema ukweli, kwa upande wangu huyo kaka anaonekana hayuko serious. Mimi niko hapa kama sio kapo vile. Mwingine pia akaja akasema kwamba zinaa zinatupeleka motoni jamani. Kwa sababu kwamba au bas, I love you Esma, fanya kitu roho yako inapenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba akachezee mvua tu. Kwa sababu kwamba mimi naona hata wajiendana kabisa. Huyu akaja akasema kama jinga, aibu naona mimi jamani. Kwa sababu kwamba huyu kaka hana hata mapenzi, anapita tu hapa. Wakira Christmas niko hapa nimekaa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu ndio mwanaume aliyemchanganya dada yetu. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kweli mapenzi ni upofu. Huyu kaka naona si muoaji kabisa. Na wala hawatadumu katika mahusiano na Esma Platnumz. Do, huyu jamaa mbona kama anamtabiria mambo fulani ambayo sio mazuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba aibu naona mimi jamani, mapenzi haya jamani huwa yanatutoa akili mno. Kwa sababu kwamba wakiachana hizo video pamoja na picha zinakuaga zinawakosea nini? Mbona wanakuwa wanazifuta? Kwa sababu kwamba huyu mtu Esma kamtoa wapi jamani? Huyu mtu Esma kamtoa wapi? Huyu akaja akasema kamtoa huku huku Dar es Salaam.
Kwa sababu kwamba da, ila jamani Dar es Salaam ina watu. Akaja akasema Esma uzee wote huo uwimbe tumpase. Huyu akaja akasema mbona kama halifiki Christmas hili penzi. Huyu akaja akasema vijana punguzeni makasiriko. Huyu akaja akasema kwamba ndo amweke mbaba wa watu ndo amwekea mbaba wa watu filter kali hivi jamani. Kwa sababu kwamba shemeji kama kwamba shemeji kakaa kiwiziwizi sana jamani. Huyu akaja akasema Esma anajitekenya alafu anacheka mwenyewe na huyo Mario wake. Kwa sababu kwamba hii filter siipendi mimi. Akaja akasema vina muda. Akaja akasema msifunge ndoa mapema na waomba, maana msije achana baada ya kufunga ndoa na watu mshatupa hasara za kuchangia. Akaja akasema tuwape muda tu wataachana hawa. Akaja akasema hamna jipya hapa, wataachana tu tena kwa aibu kubwa. Huyu akaja akasema kwamba atakuua huyo, mapenzi hajui, anapenda kupiga huyo, namjua mno. So huyu hapa anasema kwamba anamfahamu huyo mwanaume anapenda kweli kweli kupiga vipigo vya hatari. Do, sasa kama kuna vipigo pia manake kwa vile yuko na dada wa star hataweza kumpiga kwa sababu akipiga tu inawezekana akaozea Segerea. Kwa sababu Diamond Platnumz na serikali, si ndio huyo alisema niwaambia Harmonize kwamba huniwezi kipesa, kiserikali na kivyovyote. Kwa sababu kwamba kila siku unawasasambua wa wenzio wako asasambuliwe tena, tumkodi DJ Tamsha, sijui maana gani. Akaja akasema kwamba mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha pitia kwenye akaunti yangu. Okay. Akaja akasema kama ningelikuwa eti kama ningelikuwa mimi ndo Juma Lokole, haki ya nani ningekuwa na wivu sana na Esma. Kwa sababu kwamba hilo ziwa lilivyo kuwa lirefu kama tikiti maji, laweza kwamba laweza iwa mtoto asipo kwamba laweza liwa mtoto asipokiwa makini, sijui maana gani, sijui Mrundi huyu. Kwa sababu kwamba ana mwanaume mzuri, kwa sababu kwamba hivi wewe hauna demu, hauna jem Juma Lokole. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hatukuoni ukimposti, unashabikia mapenzi ya watu toke. Yakaja akasema kuchezea mvua. Hivi ni mimi tu nimeelewa vibaya au kuna wenzangu pia wanaelewa? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.